Samahani, samahani, tafadhali usichafue bustani. Ndio kwanza nimesafisha.
Mtunza bustani?
Wewe unaonaje?
Mimi naona kama umeibanguza maharusi ndani. Vipi nikakusemee?
Tafadhali unaweza ukaniacha?
Bila shaka, siwezi. Ni harusi yako na umekaa hapa nje. Why?
Uona matatizo eh?
Ni kama sina, lakini ninalo tatizo. Mamangu ana tatizo. Haraka utakavyoingia ndani ndivyo haraka mamangu atakavyopona.
Sikujui, alafu najikalisha.
Kumbe nilipaswa nilale eh? Watu wakijadili lazima wakae.
Majadiliano?
Najua na matatizo. Jamani, ongea nami, niambie kila kitu.
Kwa nini matatizo yangu nijadili na wewe?
Hatimaye umekubali kama una matatizo. Ila huwa sishauriwi na wengine, lakini siku zote nipo tayari kushauri wengine. Alafu unajua nini? Unapaswa kuwasikiliza usiowajua, kwa sababu muda mwingine huwa wanajua zaidi unavyojua wewe hapa.
Je, umefunga ndoa?
Austin. Ni miaka 5 sasa.
Vipi ulifikiri kabla ya ndoa?
Ulifikiria nini kabla ya kuoa? Hivi nani ufikiria kabla ya kuoa? Nakutalia bwana. Rea na mimi ni marafiki tangu tupo college. Tukafikiri tunaweza kubadili urafiki wetu kuwa kitu chingine zaidi. Mbali na hilo, ni kipi kitu bora kama kutumia muda wako wote na rafiki yako? Ha?
Urafiki unapochukua nafasi ya mapenzi, ndipo mapenzi hukosa nafasi.
Yeah. Yeah. Kwa sasa jamaa anayekusubiri ndani ni rafiki yako au mpenzi wako? Usichukue muda mrefu kujibu.
Nilimjua Rish tangu utoto. Baada ya wazazi wangu kufariki, Rish na babake ndio wakawa familia yangu.
Oh, familia iliyoje. Lakini hilo sio jibu la swali langu. Je, unampenda?
Ndiyo, lakini sivyo kama nilivyofikiri kuwa.
Kama vipi? Kama kwenye vitabu vizuri na filamu mbaya, ndo kama vile?
Hapana. Vile mapenzi yanapaswa kuwa mapenzi ya vile.
Mapenzi ya vile. Hivi unadhani utayapata wapi? Hebu nisikilize. Mapenzi ya zamani yalikuwa na vionjo vingi. Mapenzi ya zamani yameshapitwa na wakati. We, jifunze kupenda kwa vitu vidogo tu. Ha? Vizuri.
Hiyo ina maana umpendi mke wako eh? Huwezi chelewa kujibu.
Tuna furaha na tumetengeneza dunia yetu ndogo.
Hilo si jibu la swali langu.
Hapa maswali ni kuhusu wewe na soma jibu yangu. Wewe ndo ambaye upo katika njia panda, ambapo kuna njia mbili tu. Moja itakupa furaha unayostahili na nyingine ni kusubiri kusokwisha, kusubiri mapenzi usiyoweza kuyapata.
Vipi kama nitalipata hilo pendo baada ya ndoa?
Sipoyatafuta huwezi kuyapata. Na ni wazi huwezi kulitafuta kwa kukaa hapa kwenye benchi. Fanya uende ndani, harusi na kusubiri kule. Umekaa na mtu usomjua, unapiga naye story. Unatakiwa kuwa na haya bwana. Watu watasemaje? Emtoka, nenda.
Yalikuwa mazungumzo mazuri.
Vizuri. Yaani badala ya kucheza mpira, lakini nimefurahi kukutana nawe mama.
Maya.
Devi. Devi ya Nandi, mtu mbaya. Sasa nenda ndani kaolewe, kuwa na furaha. Goodbye, sayonara. Kwa heri.
Sio kwa heri. Kwa heri navunja imani ya kukutana tena. Nani anajua tutakutana?
खुशबू के झोंके एक पल ठहर के कैसे हवा में खो जाते हैं।
दिलचस्प लम्हे अक्सर गुजर के ख्वाबों के जैसे ही हो जाते हैं, हो जाते हैं। हम कभी फिर मिल सकते हैं, तुम कभी अलविदा ना कहना। कभी अलविदा ना कहना।
Wanasema muda huziba majeraha yote, lakini katika mahusiano ya kimapenzi baadhi ya majeraha huzidi kuongezeka maradufu kutokana na muda. Kutokana na muda.